Nasema hazijanichosha.
Mm.
Wewe acha, zinachosha. Wewe sikia tu kwa mtu. Ulishawahi kuzitumia?
Ah.
Ulishawahi kumwona mtu anatumia wa karibu yako? Ulishawahi? Nakwambia wewe sikia tu.
Mm. Mzigo.
Lakini ni kama vile saa nyingine zinachanganya akili. Unaweza ukajikuta umekunywa ukakaa ukasema, kama sijanywa sijui.
Eh, sija.
Ndio maana ukienda kule anataka awepo mtu ambaye atakuwa anakuangalia kwamba unakunywa dawa. Ili kama umekunywa ajue yeye ndio umekunywa au bado. Vinginevyo unaweza ukajikuta unakunywa mara mbili. Acha tu, mimi sitaki kukumbuka. Nimeacha. Unacheka.
Ah, mwalimu furahisha yake sana ni kuona.
Toka hapo. Nimeacha kutumia. Nimeacha
Sasa sio hata kugombeza wenzako huko, kwa nini umeacha?
tangu tarehe 21 mwezi wa 6.
Lakini mimi kinachonishangaza ni kitu kimoja. Sasa sishangai sana, naanza kidogo kupatapata ufahamu, naanza kupatapata ufahamu kidogo, lakini kilikuwa kinashangaza kitu kimoja. Mtu anakwenda hospitali kwa daktari, daktari anashindwa kumuuliza daktari wake, na daktari anakuwa mkali kwa mgonjwa wake. Nashindwa kuelewa tatizo linakuwa kwa mgonjwa, tatizo linakuwa kwa daktari. Hii sipati jawabu. Naanza kuelewa baadhi ya wagonjwa wameshakata tamaa au wameshajichokea au anaona hata akiuliza hatopata jibu. Kuna vitu fulani naanza kuvipata, lakini asilimia kubwa naona kama wamevurugwa kiasi kwamba anajionea akiuliza asiulizwe, sawa. Lakini sasa mgonjwa ndo anaweza akanifafanulia. Ndio maana swali napenda kuuliza sana wagonjwa, kwa sababu inafikia sehemu mgonjwa anasema bwana, mimi hizi dawa mimi sizitaki kabisa. Sasa aliyekupa ni nani? Mnazungumza zile changamoto ili mnazitatuaje? Hiyo ndo nafikiri kunakuwa hakuna mazungumzo mazuri kati ya daktari na mgonjwa. Nadhani hivyo, kwa sababu anakwambia bwana, mimi ninavyomuona mzee mmoja aliniambia kule kukunyanyapaa na kukunyanyapaa ndio kuna kufanya usipate hamu ya kumuuliza, lakini bado unajenga alama kuuliza, kweli anakunyanyapaa, sawa, tukubali, lakini utamuuliza nani wakati yeye ndo anayekupa dawa?
Hamna kumaliza.
Kwa nini usivumilie kule ili wewe upate tu mwongozo au suluhisho? Huenda anaweza kawa na suluhisho huyo dokta.
Huyo dokta hawana. Nasema hawana kwa sababu gani? Kwa mfano mimi mpaka nimepewa zile dawa niliumwa sana.
Mm,
Na nilienda pale hospitali aliyenipeleka kakaangu. Kakaangu ni dokta.
mm,
Kanipeleka, nilipogunduliwa nina shida Temeke hospitali pale.
mm,
Nilipogunduliwa nina shida, lakini wakati huo mimi tayari nilikuwa nimeshapima Mnazi Mmoja nikajigundua nina hiyo shida, lakini nilikuwa niko tu vizuri.
mm, mm, mm,
Sikuambiwa chochote, wakaniambia tu kama CD4 zako zitashuka basi utaanzishiwa dawa, lakini uko vizuri.
mm, mm,
Nikakaa tangu 2009 ndio nilipogundua. Sasa 2015 ndo nikaumwa.
mm, mm, mm,
Nilipoumwa sasa mimi ile nilipogundua sikumwambia mtu yoyote.
mm,
Sasa kakaangu ndo akanipeleka hospitali.
mm,
Akaenda akagundua ile issue kwamba nimeathirika.
mm, mm, mm,
Yeye mwenyewe ndo akanipeleka kwa watu wa Pasada.
mm,
Pale pale Temeke wana kituo cha Pasada pale nani pale Chang'ombe.
mm,
Ndo akanipeleka nikaanza zile dawa.
mm, mhm,
Sasa yeye mwenyewe ni dokta na mimi ni ndugu yake, mbona alinipeleka kutumia zile dawa? Ina maana wao wanaziona kwamba zinawasaidia watu, zinawaongezea muda wa kuishi. Na ni kweli nilipotumia nikawa naendelea vizuri, nikapona.
mm, mm,
Magonjwa yale nini nini yakawa hamna.
mm, mm,
Naendelea vizuri. Hey. Na kila akikupigia simu anakusisitiza, sister, acha usiziache hizo dawa, hakikisha unatumia.
mhm, mm, mm.
Namwambia sawa. Basi ndio hivyo.
Kwa nini uliziacha na kaka yako kakushawishi usiache?
Mimi niliziacha, nimeziacha baada ya kuja hapa. Niliziacha baada ya kuja hapa. Unajua hapa nimeanza kutumia dawa tarehe 19 mwezi wa 8, lakini nimeacha tarehe 21 mwezi wa 9.
Mm. Mhm.
Unaona? Baada ya kwanza nilifika hapa wakanihojihoji nini, wakanielezea madhara ya zile dawa, na mimi tayari nikawa nimeshaona shida tangu nimetumia zile dawa, nikawa nasikia ganzi.
Mhm.
Wale madaktari niliwafuata wale wapasada, nikamwambia mbona nahisi ganzi sana?
Mm. Mm.
Wakasema kwa sababu ulikuwa unaumwa, uzito wako ulikuwa chini, uzito ukiongezeka hiyo hali ya ganzi itakuwa hamna.
Mm.
Lakini nimeongezeka uzito, ganzi ikawa iko pale pale. Yaani nilikuwa najitahidi mpaka nikawa bonge. Unajua nilikuwa bonge?
Mm.
Ungeniona mwezi wa kwanza huko kurudi huko nyuma.
Mm.
Afu na wewe unayemwona leo ungesema, "Eh, mbona umepungua hivi?" Jamani nilikuwa bonge.
Mm.
Lakini ganzi yani mpaka natetemeka hivi. Ganzi ni kali. Lakini mwezi huu ni mwezi wa 3 sasa. Nikawa nasikia maumivu sana hapa.
Mm.
Nikawa nahisi ni mgongo, mgongo, mgongo. Lakini baadaye kuna kaka mmoja akaniambia hii sio mgongo, hebu nenda kaonane na madaktari wakuangalie figo, ini nini nini hivyo.
Mm.
Nikaenda Indumandari.
Mm.
Wakapima wakaniambia figo yangu ina mawe.
Mm. Mm.
Unaona? Basi sasa nikakaa nikaanza kufikiri, isije ikawa zile dawa ndo zinaleta haya madhara, isije ikawa zile dawa ndo zinaletea shida ya mgongo, kwa sababu tayari mgongo ulikuwa unauma,
Mm. Mm.
halafu tayari ishaanza ganzi. Sasa kwenye kusearch mtandaoni, si ndo nikaona taarifa zako, unaona?
Mm.
Nilipoona taarifa zako nilipokuja hapa kwa mara ya kwanza nilipokuja wewe sikukukuta.
Mm.
Nilipokuja ile mara ya pili nilipokukuta hapa, ndo katika mazungumzo yako ukasema achana na vitu ambavyo vinaweza kusababishia figo yako kufeli. Ukaeleza madhara nini nini. Niliporudi nyumbani nikachekecha nikasema hapa leo naambiwa figo ina mawe, kesho nitaambiwa tatizo kubwa lingine zaidi kwa sababu ya hizi dawa.
Mm. Mm.
Madam natumia dawa hizi hapa, acha niachane na hiyo. Nikaacha.
Mhm.
Tarehe yangu ya kwenda kuchukua dawa ilifika, nimeenda hospitali, nimechukua dawa, nimeziweka ndani. Kwa sababu usipoenda wanaanza kwanza kukupigia simu, unakumbuka wiki ijayo ni siku yako, kwa sababu mimi nachukua dawa kila baada ya miezi 6.
Mm. Lakini watu wazuri kama wanakukumbusha kila siku.
Wiki ijayo tarehe fulani ni siku yako, ndio nakumbuka. Zikibaki siku 2 wanakukumbusha kesho, wanakupigia simu leo, kesho njoo ni siku yako ya kuchukua dawa.
Mm.
Sawa, naenda. Nikaenda nikachukua dawa, nimekaa nazo kimya ndani na sijaona madhara yoyote. Na wao wanasema kwamba ukiacha zile dawa
Mm.
magonjwa yatakayokukuta.
Mm. Mungu ndo anayejua.
Mimi namshukuru Mungu tangu nimeacha hiyo siku mpaka leo niko tu vizuri.
Mhm. Kwa ina maana unajifanyia research mwenyewe.
Sijaona tofauti yoyote zaidi ya kwanza tu najiona naendelea vizuri kwa kweli.
No.
Ile ganzi iliyokuwa inanitesa yani naona imepungua kwa asilimia kubwa sana.
Kwa hiyo unene ulikuwa hutaki.
Nilikuwa siutaki, lakini nilikuwa nautafuta ili kwamba, maana waliniambia ukiongezeka uzito ganzi itapungua hiyo.
Mm. Kwa hiyo ikabidi uombe uzito uje.
Yaani kwa udi na uvumba nilikuwa naweka lishe kabisa, najiwekea lishe uzito uongezeke, hamna kitu.
Kwa uzito ulivyoongezeka ganzi ikaendelea. Ulivyorudi sasa kwa daktari inazidi.
Ndo kwanza ilikuwa inazidi. Ilianza mdogo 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 mdogo, yaani mpaka mimi nakuja hapa, yaani ile ganzi, yaani hivi naweza nikawa sasa sija noti watu wanaokuwa karibu nami kama walikuwa wanaona hicho kitu, yaani mpaka natetemeka hivi
Mm. Mkono na vibration.
kote hadi mguu, hadi mguu. Kwa hiyo sasa nikaona mateso yamekuwa ni makubwa sana.
Mateso ni makubwa.
Niacha tu.
Acha tu. Kwa hiyo ukaamua bora karanga uachane nazo, sio?
Kwa kweli nimeachana nazo. Yaani Mungu anisaidie nisizirudie.
Mm.
Sizitaki kabisa. Hivi unajua wewe kila siku iendayo kwa Mungu na meza. Hii nilipoenda kuchukua dawa hizi za mwisho, nikawaeleza wale madaktari pale kwamba nimeambiwa figo yangu ina mawe, nimepewa dawa hizi hapa za kutumia, nilibeba kile kiboksi.
Mm.
Akasema sasa hebu subiri kwanza, usiwe na haraka ya kuondoka, tuwamalize watu hapa afu tukae tujadili ishu yako.
Mm.
Basi nikawasubiria, baadaye wakaniita, akasema sasa kwa shida yako itabidi hizi dawa wewe unazotumia kila siku usitumie, kwa sababu nilikuwa natumia kidonge kimoja.
Mm. Mm. Kila siku kidonge kimoja.
Sasa itabidi tukubadilishie, kwa sababu kwenye hii dawa kuna vitu ambavyo ametengenezea, kuna kitu kimoja hakifai kwenye figo. Kwa hiyo tunakubadilishia dawa, tutakupa hizi hapa. Kwa hiyo wakanibadilishia dawa, wakanipa dawa zingine, ila sasa ni makopo mawili.
Mm.
Nachukua kidonge kimoja huku, kidonge kimoja huku. Nikamwambia poa. Nikaondoka pale, wakanipa vikopo vitatu. Kwa hiyo nilitakiwa nitoke na vikopo 6 vya miezi mitatu hapo.
Mm.
Kwa hiyo sio miezi 6 tena kama ilivyokuwa nipa mwanzo, kwa sababu zile wanasema ni adimu sana. Kwa hiyo hawezi kunipa mimi nyingi, afu watu wengine wakaenda pale wakakosa.
Wakakosa.
Lakini bado katika vile nani dozi vikopo viwili nilivyotakiwa kupewa, nikapewa cha aina moja. Vingine wakasema havipo, dokta atakuletea nyumbani. Mpaka leo hajaniletea.
Na hujampigia?
Nimempigia kama mara mbili mara tatu, nimeona hawaleti, mimi nimekauka zangu, kwa sababu hata hivyo mimi sizitumii. Sasa basi wacha waendelee kutumia wengine ambao wakienda pale wanazipata, kuliko mimi nakuja naziweka tu hapa ndani.
Mm-hmm.
Sasa mimi sinawapigia ili kujikosha kwamba wasije wakanifuatilia, mbona huyu hajachukua dawa. Sitaki
Na hiyo watu wengi haiwapendezi ya kupigiwa simu bwana huko nyumbani nakuja.
usumbufu. Basi kwa hiyo ndio hivyo.